Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Huu wa leo kwa kuweza kuzitazama habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, na alizungumzia gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Max Nzengeli mpia akiwa na Yao Yao Kouassi, na habari hii inasema Max moto utawaka, Max asema moto utawaka huko Kigwa Rironda katika uwanja wa Pele hapo siku ya kesho, huku Robertino aonyesha vidole vitatu, Robertino aonyesha vidole vitatu, Lwandamina aipa ushindi Simba. Robertino aonyesha vidole vitatu huku Lwandamina aipa ushindi Simba Sport Club. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Apanda mizuka kambini vilabu vya Yanga na Simba, furu mizuka katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kiungo Msomalia kimewaka KMC, huku Yefu hesabu kali kwa Shujaa FC. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mjengo wa Messi usipime na Onana aitishia Man United. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti kunako siku hii leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Ticha Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa akiwa na Robertino Vieira kutokea pale kunako kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inasema Robertino awashika pabaya Dynamos Simba aikitua Zambia, huku asema mbinu zote za wapinzani wao anazo mikononi, ameweza kuzipata. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Gamondi asema iwe jua iwe mvua, basi moja kwa moja alama tatu lazima zirudi Tanzania. Na Gamondi afungia kazi nyota 4 wa Al Merrikh. Gamondi awafungia kazi 4 nyota wa Al Merrikh. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Venti atimkia Al Arabia huko nchini Uarabuni. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni captain wa kikosi cha Yanga Africa, na habari hii inasema Yanga Sport Club kumkosa Mwamnyeto mechi ya El Merreikh Jumamosi Kigali, huku Simba waondoka Dar kuifuata Power Dynamos Ndola. Waziri Ndumbaro aagiza mkandarasi kufanya kazi masaa 24 uwanja Mkapa. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, lakini pia wapo wachezaji wa kikosi cha Azam FC, na habari hii inasema Azam FC yaichapa Mbuni goli 2-0 mechi ya kirafiki Arusha, huku Msuva afunguka akaunti ya mabao Warabuni. Msuva afungua akaunti ya mabao Warabuni. Habari zote zinapatikana katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili. Na Changalawe Antwanga Msenegal na kuweza kutinga kunako nusu fainali za kufuzu Olympic katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Machinga, sasa naliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Nondo captain Bakari Nondo Mwamnyeto, na habari hii inasema ni yeye Yanga Sport Club wapaa Mwamnyeto out, ni yeye Yanga Sport Club wapaa huku Mwamnyeto akisalia Dar es Salaam akiwa na matatizo ya kifamilia. Katika ukurasa 7 gazeti hili ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Samia atoa milioni 92 zawadi za Ndondo Cup, huku Simba yatamba kuweza kuishangaza Dynamos kwao, na Richardson ataka mkataba kutibu akili. Richardson asaka mtaalam wa kuweza kutibu akili. Kivumbi ligi kuu kuendelea leo nchini. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC yaipiga Mbuni goli 2-0. Ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Sport Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Taifa Stars, na habari hii inasema wapinzani wa Taifa Stars 2023 kujulikana Oktoba 12. Wapinzani wa Taifa Stars AFCON 2023 kujulikana Oktoba 12. Benchi la ufundi la andaa silaha za maangamizi. Ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vikosi vya Simba na Yanga vilivyotoka hadharani. Vikosi vya Simba na Yanga vilivyoondoka hadharani. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majira linaandika Simba waiteka Zambia kuweza kuwavaa Power Dynamos ya hapo kesho, huku Yanga Afrika wao wakitua kibabe katika ardhi ya Rwanda kuifuata El Merreikh. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya wachezaji kutokea pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa katika msafara wakielekea kule nchini Zambia Ndola. Na habari hii inasema Simba watu wa Zambia kibabe, Simba watu wa Zambia kibabe na Tanzania Urusi kushirikiana katika utamaduni wa michezo. Na mafuriko ya wanasoka Libya. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jesse Lingard kwanza nafasi ya West Ham katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Tanzania Yetu, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji kutokea pale kunako kikosi cha Simba Sport Club John Raphael Bocco.